Dionisi James Swalala ndiye diwani kata Mkolani. Kata Mkolani ni moja ya kata inayounda halmashauri ya jiji la Mwanza. Tumepokea mradi mmoja, mradi wa VEI. Mradi huu ulikuwa unahusisha wananchi ambao wanaishi katika mazingira magumu. Serikali ilitoa ruzuku, hatimaye mwananchi akawa ameombwa kuchangia kama shilingi 21,000. Akishachangia 21,000 kwa mapendekezo maalum ya wanamtaa, yule mwananchi anaunganishiwa maji. Kwa hiyo kuna baadhi ya mitaa, si kwa mitaa yote, baadhi ya mitaa kama unavyosema kwamba kata Mkolani imeundwa na jumla ya mitaa 10. Basi kati ya mitaa 10, mitaa mitatu ilibahatika kupata huo mradi: mtaa wa Utemini, mtaa wa Ibanda na mtaa wa Mkolani. Moja, baada ya kukaa na wananchi tulibainisha wahitaji. Kwa mfano, kwa mtaa wa Mkolani kulikuwa na jumla wahitaji 192, lakini hadi sasa tunapoongea mahali hapa tumeweza kufungia zaidi ya wananchi 133. Kaya zilizokuwa na uhitaji zaidi ya kaya 192 tulizoweza kuzifikia na kuzifungia ni zaidi ya kaya 133. Kwa hiyo hizo kaya 133 zimeweza kuchangia kwenye serikali zaidi ya milioni 2,700,000 na tisini na kitu. Kwa hiyo ni pesa ambazo wananchi walikuwa wanachangia kwa mwananchi au kwa kila kaya moja moja kwa 21,000. Lakini pia kwa mtaa wa Utemini, mtaa wa Utemini ulikuwa na hitaji wa kaya 141. Tulizoweza kuchangia ni zaidi ya kaya 88. Kwa hiyo uone kwamba kaya 141 lakini tumefikia kaya 88. Ina maana ni kama zaidi ya nusu tumeweza kuwagusa. Zaidi ya shilingi 1,848,000 wananchi wamechangia kwenye huduma ya maji. Mtaa mwingine ni mtaa wa Ibanda, ulikuwa na kaya zenye uhitaji ni kama kaya 80, lakini tumeweza kufungia zaidi ya kaya 54. Kaya 54 tumezifikia. Zaidi ya milioni 100, zaidi ya milioni 1,134,000 wamechangia wananchi. Kwa hiyo kwa mitaa yetu ukijumlisha sasa kwamba 133 Mkolani, kaya 88 Utemini, zinakuwa jumla ya kaya 221. Ukijumlisha kaya 54 kwa Ibanda unakuwa na kaya 275. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tumeweza kufikia jumla ya kaya 275. Hao wote naweza kusema kwamba tumewafungia maji baada ya sisi kama ODC kukaa na kubainisha, tukapokea mradi kutoka MWAUWASA, tumewafikia wananchi, kwa maana kwamba tumeweza kupunguza lile ombwe ndani ya ile mitaa husika. Lakini kwa mitaa minne, kwa maana mtaa wa Kasese ya juu, kuna mtaa wa Nyanhingi ya juu, kuna mtaa wa Buganda ya juu na kuna mtaa wa Nyamazobe ya juu. Ile mitaa yote iliyo kwenye mwinuko sasa hivi tunaipaita almaarufu Gora, kulikuwa na kaya nyingi ambazo zilikuwa hazina maji kabisa. Naweza nikasema hazina maji kwa sababu maji yaliyokuwa yanapatikana, kaya moja ilikuwa na uwezo wa kununua dumu moja au ndoo moja ya maji Yenye ujazo wa lita 20 zaidi ya shilingi 600, ili familia kwa siku iweze kutumia maji, kupata huduma ya maji, walikuwa wanatumia zaidi ya shilingi 5,000 hadi 6,000, na wako kati kati kabisa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo tulikaa nao kupitia mikutano, na sisi kama ODC tukapeleka wazo kwa MWAUWASA. Nipende kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana wananchi, maana walitoa ushirikiano mkubwa sana. Baada ya kuhudhuria kwenye kikao, tukaongea nao. Ila siku naenda kwenye kile kikao nilikuta zaidi ya ndoo 400 wananchi wamekuja kunithibitishia kwamba hapa kuna hitaji la maji. Kwa hiyo nikawaambia waniache mimi kama kiongozi tukae na ODC tubainishe, lakini baadaye tukutane na wahusika MWAUWASA. Nichukue nafasi hii kuwaeleza wanamkolani kwamba tulifanya hivyo. Bahati nzuri tulienda kukutana na watu wa idara ya maji MWAUWASA. Mpongeze sana mkurugenzi MWAUWASA mkoa wa Mwanza, Injinia Msenyere, lakini pia meneja MWAUWASA Kusini huku kanda ya Kusini, wakati ule alikuwa anaitwa Rupoja. Lakini pia nimpongeza sana Injinia Msao ambaye anasimamia usambazaji maji kwa kanda ya Kusini. Walitusikiliza kwa makini, wakatueleweni, wakasema tutawapeni mradi wa maboresho ili kupunguza adha ya maji pale juu Bora. Ni kweli leo napoleta kuwasilisha toka 2020 hadi leo 2023 tumeweza kupata ule mradi, na mradi ule sasa unawasaidia wananchi, kwa maana ya kwamba tumepata matenki mawili yenye ujazo wa lita 20,000, lakini tumetandaza pipe kubwa yenye unene wa inchi 3, lakini pia tumepata pampu kubwa ambayo sasa ndio inayosukuma maji kwenda kule juu. Tumeweza kusambaza gati, jumla ya gati 8 kwenye mtaa wa Nyamazobe kuna jumla ya gati 6. Kwenye mtaa wa Buganda kuna jumla ya gati 2. Kwa hiyo ukijumlisha zile gati 8 zinahudumia wananchi. Na zile gati nikwambie tu mwanamkolani mwenzangu na mwananchi mwenzangu wa Kitanzania, baada ya kupata zile gati wananchi wakawa wananunua maji ndoo moja shilingi 100. Lakini nichukua nafasi hii kabisa kuwashukuru sana watu wa idara ya maji na hasa mkurugenzi Msenyere pamoja na wasaidizi wake. Tulipoenenda kukaa kwa pamoja, tukapeleka wazo sisi kama viongozi, kwa maana kuona changamoto zilizokuwa ziwakumba wananchi wetu. Lakini nishukuru alitusikiliza kwa makini na akasema kuanzia tarehe tuliyokutana pale, akasema maji wanunue ndoo shilingi 100 ndoo 3.
Tunataka kuchukuliwa.
Penda diwani wetu kwa hiki kitendo alichotufanyia, tunamshukuru sana. Endelea na moyo wa hivyo hivyo.
Mungu ambariki.
Mungu ambariki.
Na mimi natoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Diwani kwa hii bei ya maji tunayoipata sasa hivi, sio kama mwanzo tulivyokuwa tunateseka na maji. Sasa hivi kuna uafadhali, wakina mama sasa hivi tunamshukuru Mungu. Pia aendelee tu kutuangalia maji yetu tunapata kwa wakati mwafaka.
Tumeamua BUHONGWA TV kuja hapo kukuletea matangazo haya mbashara kabisa kwa sheria kwamba upate kile ambacho unakihitaji. Na hii ni utekelezaji wa Mheshimiwa Diwani, yale ambayo ameyafanya ndani ya kata ya Mkolani wakati huu bado yuko madarakani mpaka hivi sasa. Ni machache tu ambayo ameyafanya, lakini ni makubwa mno na ni mazuri na ni mengi ambacho kila mmoja anaweza akajivunia hapa. Mimi naitwa David King, hii hapa ni BUHONGWA TV. Tukutane wakati mwingine, mara nyingine, kunako habari zetu za hapa na pale. Bye bye.